Wabunge wa Marekani wamemtaka Biden aache kuipatia silaha Israel. Katika barua yao, wabunge 20 wa Marekani wameutaka utawala wa Rais Joe Biden kuacha kutuma silaha za mashambulizi kwa utawala wa Kizayuni ambao unazitumia kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Greg Casar, mmoja wa wabunge hao kutoka chama cha Democratic, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba yeye na wabunge 19 wa Marekani wameitaka serikali ya Biden kusitisha hatua zake za kuipatia silaha Israel. Mwakilishi huyu wa jimbo la Texas aliongeza kuwa sheria ya Marekani iko wazi: iwapo serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu haitaruhusu chakula na dawa za kutosha kuingiza Gaza, Marekani haipaswi kupeleka silaha. Sehemu moja ya barua hiyo ya wabunge 20 wa Marekani inasema kuwa utawala wa Biden umeiomba Israel kuruhusu angalau malori 350 ya misaada kuingizwa Gaza kila siku, lakini Israel inaruhusu malori 42 tu kuingia Gaza kila siku, kiwango ambacho ni kidogo sana ikilinganishwa na mahitaji ya wakazi wa ukanda huo. Hivi karibuni bunge la Seneti la Marekani lilipinga maazimio ya kusimamisha uuzaji wa baadhi ya silaha kwa utawala wa Kizayuni ambayo yaliwasilishwa kutokana na wasiwasi wa ukiukwaji wa haki za binadamu na ongezeko la mauaji ya raia wa Palestina. Hatua hiyo kwa mara nyingine tena ilithibitisha uongo wa Marekani kwamba ni mtetezi wa haki za binadamu ulimwenguni. Hii ni VOT Media na haya ndio yanayojiri kule Israel, Marekani na Palestina. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Asante na kwaheri kwa sasa. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.